Kwenye nyimbo ambazo zimefanywa za content ambazo zinazungumzia wazazi, especially mama, watu wanajaribu sana kutafuta jibu ipi bora kati ya Kayumba na Christian Bella ambayo Christian Bella of course amefanya na Dimpoz mule ndani. Kuna watu wanajiuliza ipi ambayo ni kali zaidi.
Na kuna nyimbo pia Banana Zorro Kaimba.
Ya Banana Zorro mama pia of course tatu hizo, lakini tukiongelea version za sasa hivi watu wanajaribu sana kuzifanyia competition yako na Christian Bella. Ipi unahisi ni kali kwako mwenyewe Kayumba? Kwa ukiangalia yako na Christian Bella, ipi mama kali sana?
Zote ni nyimbo nzuri. Nafikiri watu tu wanaenda na generation tu kwamba generation hapa kuna nyimbo yao imetolewa ya mama, kuna generation nyingine ilikuwa nyimbo nyingine, na ukizungumzia generation ya Banana Zorro ni generation nyingine pia. Mimi sikuwa mkubwa, sikuwa na akili timamu. Kwa kila kitu kinaenda katika generation yake. Nafikiri ukizungumzia kwa sasa hivi nyimbo bora ya mama lazima utazungumzia Kayumba. Yeah, ipo hivyo. Yeah.
Mimi nilipoona conflict ambayo ilikuwa inaendelea pale baina yako na Rayvanny, sijui mambo ya mitingetinge, mambo ya madaiano, maokoto maokoto, nikasema imekuwaje wameshindwa kukaa ze brother na mdogo wake wakazungumza wakamaliza, mpaka kuja kwetu tena huku jamani hadharani, mpaka mambo kwenda kwenye vyombo vya mikono ya watu ya wakulungwa kule kwenda kutafuta suluhu. Which is which? Nini ambacho kilishindikana kukaa chini wewe na Rayvanny?
Nafikiri mimi na Mzava ndo tulianzia katika miausho ya kuzinguana katika video. Lakini uzuri jambo lenyewe lishafika serikalini na niliitwa na mheshimiwa kiongozi wetu ambaye atutetea katika muziki wetu sisi Mwana FM FA, nikaongea naye akanishauri namna nzuri ya kudai pesa yangu na kuipata kihaki. Nafikiri nimefanya hivyo. Ya, kwa labda tuangalie kama watanimalizia ama vipi. Yep.
Wamekupa nusu toka kama kiasi gani?
Yeah. Nikikwambia kiasi gani usitaka ujue pia nimebakishwa kiasi gani. Hebu iache.
Iwe wazi.
Hiyo iache mzee.
Kwanza hivi fresh yani, okay fine. Kwa mnaelekea kuyamaliza sasa kwa sehemu ambayo mmefikia, si ndio?
Nafikiri tunamaliza.
Okay.
Yeah, tutamaliza tu. Yeah, kama watanipa pesa yangu wakati tutamaliza, mimi sina shida nao. Japokuwa kuna vitu vimetokea baada mimi kuposti na katika kudai haki yangu, kuna vitu vimetokea kama kublokiwa Instagram
Na nani?
na Ray ko huyo Rayvanny.
Ray Kigosi.
Kwa hiyo sasa sijaelewa sababu ya mimi kublokiwa, lakini mimi kiupande wangu nilichokuwa na kidai ni haki yangu kutokana nilikosa kupata video ambayo nilikuwa naitaka ya Mzava, na mimi sikumtarget yeye Rayvanny, mimi nilimtarget Mzava ndo ambaye hata katika maandishi yangu ukiangalia pale yupo yeye. Kwa sijajua yeye brother yangu sababu ya yeye kuni block, sijaelewa. Nafikiri taangalia kama tutaendelea kublokiana, mimi nitamblock tu. Habari ndio hiyo.
Subiri basi, Sosi, njoo. Sosi, rudi basi kidogo kidogo hapa tumalizie. Kayumba. Kidogo basi njoo bana kwa heshima yako bana. Kayumba. Njoo basi tumalize hapa kidogo kidogo tu, tumwai. Kidogo bana, kidogo. Subiri basi kwanza. Hivi vitu sio vizuri, lazima aishe. Lazima aishe kakaangu bana. Unaenda wapi sasa Kayumba bana, usifanye hivyo. Mbona siku hizi bana umekuwa hivi Kayumba? Yaani mbona Kayumba sasa hivi umekuwa kama unajiamini sana?
Unajua sipendi kuongea sana, mambo mengine yanaweza yakaleta kama ugomvi na nini, kwa sitaki.
Unajua ndio hicho ambacho wote tunakikataa sasa, mambo ya kama na wewe na yeye asipokuwa unblock na wewe utamblock, yani mbona unaona kama ni vitu ambavyo vinaweza kuzungumzika vikaisha. Umejaribu kupita njia zingine labda kwa wakubwa wake wanamheshimu ambao wanaweza kustendi kwako na kwake pia ikawa fresh, mtu kama labda Mkubwa Fella, umejaribu hata labda kutafuta piga labda suluhu kwake,
Sijui nikwambiaje, lakini hilo swali muhusu kabisa.
au mnaliendesha kiujana ujana?
Hilo swali muhusu Fella.
Bwana huyu Sosi sasa hivi bwana namuona bwana Sosi bwana amekuwa kama confidence imezidi.